Kwa kuwa tuliwahi kueleza kuwa tarehe 12 mwezi hunu kuna matarajiwa ya baadhi ya nchi jua litashikwa. Nchi zenyewe ni kama hizi zifuatazo. Greenland, tunaijua Greenland, hata ule asokuwa na akili Trump aitaka yeye. Hichi kisiwa chiko chini ya Denmark, amekuwa ukipigania yeye kutoka Amerika mpaka Europa, waone madhalimu. Hela huwa hii kitu kiko Europa kiwe cha kike Amerika, lakini ni Mungu akikupa mtihani wa kupenda kudhulumu huwa kiswa cha ule kondoo. Kondoo na mbwa mwitu. Mbwa mwitu alimuona kijana cha kondoo akataka kumla, akamwambia mbona unataka kunila? Akamwambia wewe mwaka jana ulinitukana. Akamwambia mimi nilikuwa sijazaliwa. Akamwambia basi mamako. Kama wewe ulikuwa hujazaliwa, alotukana atakuwa mamako. Mimi sitaki kujua. Sasa Greenland jua litapatikana full, yani litashikwa kwa ukamilifu. Kadhalika Iceland pia jua litashikwa full, yani hakuna kabisa, litapotea. Kadhalika Portugal. Portugal wengi watakuwa waijua kwa sababu kuna wachezaji wawapenda, litashikwa pia full. Kadhalika Spain. Spain nayo jua litapatikana lote, yani kutakuwa na solar eclipse, full solar eclipse. Kuna baadhi ya miji Europe jua litashikwa lakini si sana. UK, Uingereza ndio hiyo UK. Faransa pia nalo litashikwa lakini si sana. Belgium litashikwa lakini si sana. Switzerland pia litashikwa na Italy. Sasa ustadhi, jua litashikwa Europa, sisi utuelezea nini, tufanye nini? Na jua lenyewe litashikwa baada ya alasiri ya kule kitu saa moja moja, na utashangaa alasiri saa moja huku saa moja na magharibi kumeshaswaliwa. Wao bado jua bado huwa halijazama. Sisi kwetu itakuwa kwenye saa karibia 4. Sasa saa 4 ya usiku, haya jua la tuhusu nini? Yataka uelewe pale tunapokwambia hakuna mwezi mmoja ulimwenguni, uelewe kama pia jua hakuna, yani liko moja, lakini kila mmoja ana taimu za jua lake, ana na taimu za mwezi wake. Tuone wale wasemao mwezi ukionekana Saudia, sisi twafaa kufunga, jua litashikwa Europe. Je, mutaswali? Swala ndo hilo. Sasa tujue kwamba nyinyi hizi hadithi za Mtume mwazibagua, maana ile hadithi ya Mtume alosema sumu liruyatihi, fungeni ukionekana, nyinyi mkasema kokote. Sasa na Mtume amesema likishikwa jua swalini. Sasa je, jua likishikwa kokote au likishikwa kwenu tu? Au ile hadithi ni mwezi tu, haihusiani na jua? Waje watupe elimu, si tunataka elimu. Haya masala ya kuelimishana ili tujue na sisi kesho shibu. Tukimaliza kuswali magharibi tuswali swala ya kushikwa jua, kwamba jamanini jua limeshikwa, wenzetu wako gizani saizi, tuwapigie walioko Portugal. Sitakwambia mimi na rafiki, naambia ni Kristiano, simuyui haniui wala sina hamu. Akisilimu tutakuwa na hamu kumuyua ni Muislamu. Lakini tuelezeni ili tujue tupate kutangaza kesho swala ya dhuhuri. Jamanini, magharibi ya leo tukimaliza kuswali tutaswali swala ya kushikwa jua. Ustadhi, jua ushikwa baada ya magharibi? Limeshikwa huko tokomeoni. Kama ule mwezi mkitangaza huwa umeonekana huko tokomeoni, manake Saudia ni tokomeoni, ni hapa kwa ndege masaa 4, mwendo mdogo.
Kwa ndege masaa 4 na mwendo mdogo no. Au ikiwa ni mwezi wa Kiarabu hufaa, wa Kizungu haufai? Maana hata kwa uzunguni sema hapa ngine mwezi wa ni jua la AI la wazungu, ili halituhusu sisi. Mtume swalla sallam amesema jua likishikwa, hakusema likishikwa wapi. Kama Mtume amesema mwezi ukiandama, hakusema ukiandama wapi, si ndio nataka hivyo? Basi kesho natoa hili, tafadhali twaomba tuone msikiti baada ya magharibi, angalau na wao wameswali swala ya kushikwa jua, kwamba kuna wenzao wameshikiwa jua na wao wameshirikiana. Kama kuna wenzao wameuona mwezi na wao wakafunga, kuna na wenzao wameshikiwa jua na wao wakafanya nini? Wakaswali. Wa ila watupe tofauti kwamba la, wanazuoni wamesema likishikwa uzunguni msiswali, watieni wenyewe wazungu. Wajua mtu anaweza kunena mbona umeleta masala haya? Nafikiri ikiwa wafuatilia hili darasa, tuko katika masala haya, hayakuja tu swadfa. Mwenyezi Mungu amejalia tukaja tukayaelezea, na wakati mimi hata sijui, mtu ameisikia tu ile klipu yangu akaniambia, ustadhi, huku kwetu ishatangazwa tarehe 12 jua litashikwa, na leo akanitumia details, yani nchi gani na gani na gani zitashikwa jua lote, na nchi gani litaonekana tu kwamba hili jua limepatikana. Sisi huku tutaendelea nalo vizuri bardan wa salama, lakini wenzetu watakuwa kwenye dharubu ya kukosa jua muda fulani. Sasa suala ambalo ni matruha, ambalo nataka kulibwaga leo kwa wenye elimu, kwa wasomi, hatutaki ufidhuli, tunataka masala ya kielimu. Watu waambie kielimu, jua likishikwa uzunguni haitakiwi muswali, lakini kielimu mwezi ukionekana popote fungeni. Watupe na dalili kwamba Mtume alizungumza au kuna sahaba amezungumza, tutatosheka. Lakini ikiwa Mtume hakusema ukionekana mahala fulani fungeni, ikiwa haukuonekana msifunge. Amesema ukionekana ni popote. Je, aliposema jua na mwezi likishikwa alisema popote au ali specific? Kuna clarification ya kuonesha ni mahala fulani na fulani, au Mtume tu alisema ukishikwa? Ukishikwa wapi? Hakusema ni wapi. Sasa utashikwa litashikwa jua kesho. Tutumie akili saa ingine. Mimi sitoswali, siwasiti, na sababu ni hii hadithi kwamba kama sifungi kufuata Saudia, sitoswali jua likishikwa Saudia. Yeye akhi, unaambia mimi tuswali baada ya magharibi, wewe si mtakuja kuniambia mimi nimevuta bangi? Watu utafuta la kukwambia. Niwatangazie la kweli, naambia ni kweli nyinyi watu wa Shibu hapa, niwatangazie kesho insha Allah biidhnillah. Mungu akipenda, tukimaliza kuswali magharibi msitoke kwa hisani yenu. Kuna nini? Kuna swala ya kushikwa jua. Jua kushikwa kabla magharibi au jua kushikwa baada? Lishikwa hoko wapi? Hoko wapi? Europe. Imeshikwa Portugal na Spain. Kwa hiyo sisi tutaswali sisi huku. Hamtanikubalia, mtaniambia mimi nina wazimu. Hukubali. Sema mbona kwetu halikushikwa? Sasa wewe kwa nini wakubali uambiwe huko umeonekana, mbona wewe kwako hukuona? Ndugu yangu, kuwa makini, si kila uambiwalo uwe haraka tu utakuhukumu. Wengine wakafika kusema mimi nina chuki na Saudia. Mimi sina chuki na Saudia, niwe na chuki na Saudia, mimi sina nchi. Waswahili kwambia wenye sadaka hawa wala sadaka hawapendani, yani wenye nchi kwa nchi, si ndio maana mimi sina hata mimi hata CMCA kwamba mimi ngombane na Saudia nitaziweza wapi zita hizo? Lakini ni elimu ya kataa mimi kufuata Saudia, na dalili ni hii nikupayo. Tulisoma hadithi inna shamsa, hadithi kwa kwenye Sahihi al-Bukhari wa Muslim, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah fa idha raaitumuhu, mukiona jua limeshikwa, La yankasifani limauti ahadin wala lihayati, hali haushikwi mwezi wala haushikwi jua kwa kufa mtu yoyote. Lashikwa kwa mipango ya nani? Allah. Ingawa yawezekana siku amekufa kiongozi na jua likashikwa, si alama kwamba jua limeshikwa kwa ajili ya kufa, ni alama kiongozi alikufa kwenye siku imeshikwa jua. Basi tutapata tarehe. Zamani matukio ndio yalikiwekwa tarehe. Kama kule kwetu Amu, sikia, utamsikia mtu akiulizwa, huyu umezaliwa lini? Umezaliwa wakati wa moto. Umezaliwa lini? Wakati ilipozama Somalia. Kulikuwa kuna boti ikiitwa Somalia, na kuanzia siku hizi zama hiyo hakuna tena atakaoenda la Kisomalia. Kwa kuna boti maarufu, boti ndo kila mmoja akiitumia. Sasa kuna watu walizaliwa wakati hono, si ndio Athmani? Ilikuwa toka Shela boti kama hiyo kubeba harusi, ni harusi ya wanawake ikazama, kukafa wanawake wa Kiamu. Ha? Mandhari ilikuwa ni mandhari. Watu wamekuwa na mandhari zamani, mwajua mandhari? Mpaka waambie picnic. Mandhari ni ile kwenda kusherehekea mfungo wa Ramadhani, boti ikazama, na alhamdulillah ikawa ndio sababu wanawake hawaendi tena mandhari. Wanawake wa kwetu hawakufundishwa kuowea, hawendi baharini. Kwa sasa wanawake wakiinukia wapanda kwenda baharini. Wanawake wa kwetu hawendi baharini, waona bahari kitu, hawendi baharini wala hawendi maji. Alhasili, darasa la leo, kesho jua litashikwa, lakini si kwetu, si Afrika wala si Arabuni, ni Europe, ni uzunguni. Sisi tumezoea kusema uzunguni. Je, sisi twafaa kuswali? Wataka ikiwa wewe ukionekana Saudia ufunga na kesho swali, sio fuata Saudia. Hadithi ya kufuata Saudia ni kwamba mwezi ukionekana fungeni, na hadithi ya jua Mtume swalla sallam asema jua likishikwa swalini, hakusema Saudia mbapi. Kwa hiyo mimi nakupa taarifa ili usikose sunna hii kesho. Ukimaliza kuswali magharibi, swali swala ya kushikwa jua. Waambie watu mimi naswali swala ya kushikwa jua. Shauri yako, atakapokuhukumu ni wewe. Lakini ikiwa wewe ni hodari wa kufuata sunna, Mtume amesema ukionekana fungeni, na Mtume akwambia likishikwa swalini. Kwa hiyo shime, kesho tutaka tusikie msikiti mmoja angalau tutanena hawa kweli wafuata sunna kweli. Ukionekana popote wafunga, na likishikwa jua popote wafanya nini? Biri waswali. Si ya kutukanana wala si lakini ni kutaka kuoneshana kufuata kweli hadithi, sio mikao kwamba sisi madamu mwezi hatutaki mwezi wa kina watu fulani. Mimi nakwambia fuata mwezi utakapo, lakini sifuate mwezi tu kwa kuonekana, hata kwa kushikwa. Usifuate mwezi tu kwa kufunga, hata kwa kushikwa. Swali na kesho utashikwa. Portugal, Spain, Iceland, Holland na Greenland litashikwa kabisa kabisa, litazama kwa mtana kwa usiku. Kwa hiyo twawaomba wale mfungao, kwa kuwa umeonekana hoko, swalini, kwa kuwa limeshikwa hoko. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.